Uhuru Kenyatta aibuka kuwa mwiba hatari kwa William Ruto sasa. Rais wa zamani Uhuru Kenyatta anaripotiwa kujiandaa kurejea tena kisiasa, huku macho yake yakiwa yanalenga kurejesha udhibiti wa eneo la Mlima Kenya kutoka kwa rais wa sasa William Ruto. Hatua hiyo ya kimkakati inaashiria mzozo unaowezekana kati ya vigogo hawa wawili wa kisiasa na kuibua uhasama ambao ulianza tangu wakiwa madarakani. Kwenye chapisho la The Star Kenya mtandaoni, "The former president is apparently plotting a comeback starting with his Mount Kenya backyard." Licha ya Kenyatta kuwa na ushawishi mkubwa kama rais wa zamani, shaka inatanda juu ya uwezo wake wa kumshinda Ruto ambaye amekuwa na nguvu kubwa katika nyanja ya kisiasa. Kipindi cha awali cha Kenyatta hakikushuhudia kuzuiliwa kwa ushawishi wa Ruto na hivyo kuzua maswali kuhusu ustadi wake wa kisiasa katika hali hii inayokuja. Waangalizi wanaona kuwa Kenyatta anakabiliwa na kibarua kigumu cha kuangazia hali ya kisiasa ambayo imebadilika tangu kuondoka kwake afisini. Eneo la Mlima Kenya ambalo lilikuwa ngome ya rais huyo wa zamani limeshuhudia mabadiliko ya utii wa mienendo. Juhudi za Ruto zinazoendelea mashinani na ushirikiano wa kimkakati umeimarisha msimamo wake na kufanya kuwa changamoto kubwa kwa Kenyatta kurejesha udhibiti. Wakosoaji wanahoji kuwa kitendo cha Kenyatta kudhaniwa kuwa mwanzilishi wa kisiasa kinaweza kutatiza nafasi yake, haswa ikizingatiwa kutokuwa na uwezo wa kukabiliana vilivyo na ushawishi wa Ruto wakati wa kufanya kazi pamoja. Mazingira ya kisiasa yamebadilika na Kenyatta lazima sasa athibitishe kubadilika kwake na uhodari wake wa kimkakati ili kuibuka mshindi katika vita vya kuwania uwanja wa nyuma wa Mlima Kenya. Huku tamthilia wa kisiasa ikiendelea, macho yote yatakuwa katika eneo la Mlima Kenya ambako hatma ya wakubwa hawa wawili wa kisiasa itaamuliwa. Ikiwa Kenyatta anaweza kurejea kwa mafanikio au kama Ruto atadumisha ngome yake bado haijulikani, lakini jambo moja liko wazi: mazingira ya kisiasa nchini Kenya yanakaribia kwa mpambano mkali katika miezi ijayo. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, je, maoni yako kuhusu taarifa hili ni lipi? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutazama.